Trending story nao kupitia sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii ni ile post ya Babu Tale kupitia Instagram yake na Twitter yake jana usiku. Kama unakumbuka vizuri, jana Kassim Mganga alikuwa na interview pale Wasafi FM kwenye kipindi cha Block 89 na alifika kwenye interview, lakini kwa hali iliyostaajabisha wengi ni kile kitendo chake cha kuinuka na kuondoka wakati interview ikiendelea. So maswali yakaanzia pale, kila mtu akajaji kwa upande wake. Babu Tale kupitia Instagram yake na Twitter yake aliposti ujumbe uliosomeka: heshima ulionayo kwa jamii na hiki ulichokifanya havipendezi. Upombwi unaenda kuhojiwa. Hawa watangazaji wanaonyesha heshima, sasa sisi tunakutazama unatuonyesha nini? Huu ni ushamba na hii umezingua. Ambapo ukiwa ni ujumbe wa Babu Tale kwenda kwa Kassim Mganga baada ya kuonekana kama vile ile interview alikuwa akiifanya huku akiwa na kilevi kichwani. Lakini post ya Instagram ya Babu Tale haikudumu kwa muda mrefu, akawa ameifuta, lakini Twitter ilibaki. So pengine walikawa wakaongea wakamaliza, na Kassim Mganga akawa amemuomba Babu Tale, bwana ifute bwana, sio fresh, si unajua. Lakini pia kuna watu ambao wanajiuliza maswali tofauti tofauti, pengine kuna swali ambalo aliulizwa kwenye interview likamkera, na miongoni mwa issue ambazo watu wengi wanahisi pengine zilimkera Kassim Mganga na kuamua kuondoka kwenye interview ni lile swali la Dogo Janja kuhusiana na ndoa ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya, ambapo Kassim Mganga alikuwa akihusishwa ndani yake. So pengine ni swali ambalo lilimkera na kuamua kusepa kwenye interview. Nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, cha kufanya subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pia endelea kutazama video clip ambayo Kassim Mganga aliondoka kwenye interview baada ya kuulizwa swali hilo. Behind the MIC, Mr. Storyteller, I go by the name Rama, pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear kwa raba kali za kike na za kiume na bei bomba. Pia unaweza kucheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima kifanyike cha ziada, ni muhimu kwa sababu mwisho wa siku muziki lazima mfikie kila mtu.
Nice.
Cheti kimetoka wapi?
Sasa cheti. Ile ni maji ya kunywa.
Eh.
Si tunakumbuka ile harusi ndoa ya Dogo Janja na dada yetu Irene, eh?
Mhm.
Kassim sasa alikuwa ameplay role muhimu sana kwenye hiyo shughuli nzima.
Alikuwa?
Ameplay role muhimu sana.
Okay.
Na kwanza kabisa naomba nikujuze kwamba yeye ndo alikuwa amesimama upande wa kiume na yeye ndo alikuwa amesign kile cheti kama shahidi.
Hmm? Yaani mshenga fulani hivi.
Tupo kwenye interview kakaangu, tungegeuka hivi.
Nakubali bana, Kassim Mganga ameagiza maji.
Emu, tulipe bills, we'll be right back.